Tuseme tu limepigwa mpira ubani, Yanga tumetakasika, tumewakanda watani hao Simba madunduka.
Madunduka
Wazee wetu hongereni, Simba kageuka paka. Mzunguko wa kwanza kala goli 5 jumlisha 2 ni mzunguko wa kwanza kala goli 5 jumlisha 2.
ni saba, ni saba.
Simba wamechanganyana hawaelewi dimbani, hadi wanaulizana leo tunacheza, hadi wanaulizana leo tunacheza.
Na nani na nani
Mnacheza na Yanga bwana, si ndo machampioni.
pioni
Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo.
oyo
Pirala, twende mdogo wangu. Pirala Argentina chini ya kocha Haya pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi kolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi.
Gamondi.
Haya Yanga ina sisimua, Yanga ina burudisha, Yanga inaburudisha, inaongeza utamu, Yanga inaburudisha. Yanga nusu ya maisha ya kila mwanadamu. Kama wewe unabisha una
akili timamu.
maliza godi Yanga.
Bwana Godi, mtani anakufa nje ndani msimu huu. Tunaweza tukasema ndio kwamba Yanga tayari mmeshafika kwenye kilele kile cha mafanikio.
Kwa sasa tuko juu kwa alama 12 nyuma ya Madunduka Makolo Makolo Bwanji. Na Azam FC wako nyuma kwa alama kama takriban pointi 9 hivi. Kwa hiyo uhakika wa kubeba ubingwa ni asilimia 100.5, yani 100.5. Tuna uhakika wa kuchukua ubingwa wetu wa mara tatu mfululizo. Ombi hapa ni paredi. Sisi kwa sababu huwa tunapenda mambo mazito mazito, na afisa habari wetu Ali Shabani Kamwe hana jambo dogo.
Ndio.
Hili swala la paredi liandaliwe mkakati, libadilike kidogo. Yani kuna namna tuwe na tuna malingo na lile kombe. Yani kuwe na namna ambavyo tunaweza.
Hivi godi samani NBC tangu lianzishwe kachukua mtu mwingine zaidi ya Yanga? Ah, basi basi maliza.
Haiwezekani. Sisi tuna mkataba, si wenyewe tuna mkataba na NBC.
Basi basi maliza.
Tuna mkataba na NBC.
Miaka mingapi?
Kwanza ule wa wanachama washabiki, lakini tuna mkataba wa kulichukua kombe kwa miaka 30 mfululizo. Kombe la Premier League tuna mkataba nalo kwa miaka 30 kwa sababu wananchi wanaonekana wako serious kweli kweli. Mimi niko klabuni kwa takribani katika wiki nakuwa mara tatu mpaka mara nne. Naona namna ambavyo wanachama wa Yanga wanavyomiminika kwenda kufuata kadi za wanachama. Ule ni userious wa kutafuta kombe kwa miaka 30 mfululizo. Lakini kama mnamuona Kigelegele kwenye peji yake ya Instagram, Kigelegele Yanga, mnamuona yuko chaka tu chaka na kambi ya Yanga ya Kilineti, wanasaka wanachama mikoani.
Ndio.
Ana sisi baada ya mechi hii na sisi tutaingia chaka wiki ijayo kwenda kusaka wanachama wenzetu ambao wako mikoani, kuwaleta Yanga Afrika na wao walipe ada zao za wanachama. Ndugu yangu, userious huu, mkataba na NBC kuliacha kombe lao ni miaka 30, na tutaliacha kwamba labda sisi wenyewe ndio tunakuwa tumechoka. Hapana, tutabalance tu shobo kidogo, tutawagea na Azam mara moja, alafu tunarudia tena kwa miaka 30 mingine. Tutakuwa mabingwa mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote kwenye nchi.
Ndio.
Huu ni ubingwa wa 30 ambao tunaenda kubeba. Hawa makolo leo hawajaumia kwa bahati mbaya. Yaani hawajaumia kwa bahati mbaya. Kama mmefuatilia vizuri, ni wazee day. Na wazee wamefanya kazi yao. Wamefanya kazi yao kwa ukubwa sana. Leo tunaweza kusema huu mwezi uliopo ni mwezi kidogo wa mvua za masika, lakini pamoja na yote wazee leo wamekaza. Mvua leo hata tone haijatua.
Nani kaona tone?
Wazee, hebu pigeni makofi kidogo kwa wazee.
Fumba macho sekunde 3 kwa wazee.
Wazee tunatakiwa tuwapongeze vizuri, wamefanya kazi nzuri, na sisi kama vijana wao tunashukuru kwa hiki ambacho wametupatia, ila kwa sababu Madunduka bado wabovu, bado wana viongozi wale wale, bado wana bosi yule yule. Niseme msimu ujao tena, yani tena
Hapa hapa.
huyo kuna utofauti mkubwa. Goli la Gede kwanza lifuatilie ile pasi ambayo imepigwa na Khalid Aucho, master, yani imepigwa pasi ya adabu ya kidaktari, lakini namna ambavyo imepokelewa na Joseph Gede Alafu akampangusa mpaka golikipa ndo akatumbukiza kimiani. Aisee, ni bonge moja la bao, ni goli ambalo
Naomba nilichambue goli la Koblan na goli la Fredi, mgongano mgongano tu kafanya hivi mguu kamkumbe limeingia kambani.
la Fredi kamkumbe kamkumbe. Fredi kafunga goli akamkumbe kamkumbe, Ila goli ambalo naweza nikasema goli la Gede linatosha kuwa msamaha kwa GB64.
Sasa.
Yaani